Mimi na Tariq tumetoka mbali. Urafiki wetu na almost miaka 20 sasa. Yeah.
20 good years of friendship.
20 years of friendship.
Tumpige makofi mengi Dr. Anwari. Yes.
Tumekaa wote na kusoma wote kuanzia chekechea, primary, secondary mpaka chuo. Hostel tumekaa wote. Team tunashabikia timu moja. Most of the things tuko alike, goals.
Na siku gani wewe ambaye hutaisahau katika urafiki wenu wewe na Mr. Tariq?
Siku ambayo siwezi kuja kuisahau. Every day is a good moment with him. Yani when I have a problem, sometimes kuna vitu simfati mama au namfuata yeye first. Ananipa ushauri. Hata yeye kuna vitu huwa ananiambia mimi kwanza, we sit down, tunapeana advice. He's a very good friend, he's caring, he listens. Yani with all the people that I know in this world, he listens. Ukiwa na shida yoyote anakusikiliza vizuri.
Wow. Lakini katika miaka 20 najua kuna siku ambayo unasema da, hii siku hii sitaisahau. Yaani nilipita na Tariq au alinipitisha katika moment fulani ama ina kitu fulani ambacho hutakisahau, yani tangia mmefahamiana na Mr. Tariq.
Siku ambayo ilikuwa ni nzuri.
Vyovyote tu ambayo haisahauliki kichwani kwako. Yaani kila ukimkumbuka Tariq kuna picha inakuja ya siku fulani
Siku alivyoniambia kwamba anakaribia kuoa.
wewe.
Ndio. I was amazed. Ila I was so happy for him. I was so happy for him and I will not forget. Ilikuwa ni mwezi wa 5 ndo aliniambia.
Akwambia bwana mimi nataka nioe.
Nataka kuoa.
Ukamwambia sasa unaniachaje mimi kwenye ubachela huku?
Of course hata mimi pia inaninyuma, but I don't want to be jealous kwa Alia kwa sababu he's been close to me always.
Kwa hiyo una mpango gani bwana Dr.
Siku haipiti bila kupita.
Anwari na wewe kuondoka kwenye ubachela sasa?
Mimi sijui.
Ujui vipi?
Bado.
Yupo hayupo?
Hayupo.
Kwa nikutafutie hapa.
Nitafutie.
Warembo mpo?
MC Kato Kisha baby.